Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea na somo letu la aqida katika mada ama clip namba 5, katika anwani ya mwanzo kabisa baada ya muqaddima katika kitabu hiki ukurasa namba 4, haqullahi ala alibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Alhaqu ni kile kitu ambacho anastahiki mwenye kustahiki, inaitwa ni haki. Wakati mwingine ni vigumu kutafsiri maneno ambayo ni maarufu, lakini mfano wa haki ni kama vile kusema haki ya wazazi juu ya watoto wao ni kuheshimiwa na kutendewa wema. Na kinyume chake unaweza kusema haki ya watoto juu ya wazazi ambayo ni kupata malezi yaliyo bora na kuhurumiwa. Haki ya mtu mzima kwa aliye mdogo ni kuheshimiwa. Kwa hivyo ukisema haqullahi ala alibadi ni haki ya Mwenyezi Mungu ambayo anawadai waja wake. Na ukisema haki ya waja, haqul ibadi ala Allahi, haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu, maanake waja wanamdai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki yao. Na mfano huu umekuja katika hili somo ambalo tuna katika hadithi ambayo iko ndani ya somo letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqullahi ala alibadi, haki ya Allah juu ya waja wake, an yaabuduhu, ni wamwabudu, wala yushiriku bihi shay'an, na wasimshirikishe Mwenyezi Mungu Jalla waala na jambo lolote. Wa haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu, an la yuadhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwadhibu yule ambaye hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kitu chochote. Lakini ifahamike kwamba haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu ambayo wanamdai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haqu fadlin wa ihsani, ni haki ya fadhila na ihsani. Hawakuwa na jambo ambalo litawapelekea wawe na haki ya lazima na ya wajibu juu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwani wamemfanyia nini? Hawana chochote ambacho wanaweza kumdai Mola wao Allahu Jalla waala. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametafadhali, amefanya fadhila na ihsani kwa viumbe wake, akasema waja wangu wananidai ikiwa wataniabudu bila kunishirikisha na chochote, wananidai haki ya kuwaingiza peponi na kuwaepusha na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ni haqu atafadhuli wal ihsani, ni haki ya ihsani. Unwani ya kwanza tunakutana nayo chini ya hii unwani kubwa inasema haqullahi ala alibadi. Anwani ya kwanza tunakutana nayo katika swali la kwanza inasema limadha khalaqana Allah, kwa nini ametuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiufasaha tunasema limadha khalaqana, khalaqana, usiseme khalaqna ukatia sekna katika qaf, itakuwa maneno hayo yanamaanisha kwa nini tumemuumba. Subhanallah, subhanallah wa ta'ala an dhalika uluwan kabiran. Kwa hivyo usiweke sekna katika qaf, sema khalaqana Allahu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuumba? Hili ni swali la msingi. Kuna watu wanaishi duniani hawajui kwamba wameletwa kwa ajili ya kufanya nini. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawaambia, afahasibtum annama khalaqnakum abathan, hivi mnadhani tumekuumbeni hivi hivi kwa mchezo, ni jambo tu limetokea halina malengo? Sababu neno ni kitu abath ni kitu ambacho hakina malengo, kimefanyika tu.
Kwa mfano, mtoto mdogo anaweza kushika hiki akaachia kile, mwenda wazimu anaweza kuokota vitu akabeba akarundika, anaweza akenda masafa ya mbali akarudi. Hiyo ni abath, kwa sababu hana malengo yoyote. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawauliza wanadamu, hivi mnadhani tumekuumbeni bila ya malengo ya msingi tumekuleteni duniani? Kwa sababu wanadamu wanaweza wakajua alhamdulillah kwamba wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na takriban wanadamu wote wanaafikiana katika hili kwamba wao wanamuumba na muumba wao ni Allah. Wanaweza wakatofautiana katika kumuita jina lake, lakini watasema yuko mbinguni, yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, yule ambaye ametuumba sisi, wanalitambua hilo. Lakini wengi katika binadamu, majority, hawajui swali hili la msingi, yule aliyetuumba ametuleta hapa duniani kwa malengo gani na kitu gani kinafuatia baada ya hapo. Kwa hivyo swali hili ni adhimu. Alhamdulillah, katika Uislamu lina majawabu rahisi sana na mafupi, na kila Muislamu anajua limadha khalaqana Allah. Na jawabu la swali hili halipatikani kwa njia ya kupea na kuendelea sana katika fani za sayansi na teknolojia. Utasoma mpaka utakuwa profesa na mpaka nywele zitang'oka, macho yatapata nini athari kutokana na kusoma, utavaa mawani, lakini bado hautajua limadha khalaqana Allah. Jawabu hili chaneli yake ni moja tu, ni kwa yule ambaye ametuumba, yeye ndiyo aseme katuumba kwa sababu gani. Na Nabii Isa atamwambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama katika maneno ambayo yamenakiliwa katika Qur'ani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, wewe unajua yaliyomo katika nafsi yangu ya Rabbi, mimi sijui yaliyomo katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu Jalla waala hakuna anayejua kilichoko katika nafsi yake, lakini yeye anajua yaliyomo katika nafsi za waja. Kwa hivyo yule aliyetuumba, utajuaje kulikuwa kuna nini, kuna malengo gani katika nafsi yake alipotuumba? Hakuna namna ya kujua isipokuwa yeye aseme. Mwenyezi Mungu Jalla waala ametutajia katika Qur'ani kwa sababu gani ametuumba. Tusome aljawabu la mwenye kitabu, anasema aljawabu khalaqana linaabudahu. Jambo neno fupi kabisa, ametuumba ili tumwabudu. Hiyo ni lamu ya ajili au lamu ta'lil. Khalaqana linaabudahu, ametuumba ili tumwabudu. Wala nushirika bihi shay'an, wala tusimshirikishe na kitu chochote, wala tusikishirikishe chochote pamoja naye. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ana wasifu wake na ana haki yake katika hiyo. Miongoni mwa hizo haki ni kuabudiwa, hiyo ni haki yake. Kwa hiyo tusije tukamchukua mwingine tukamleta tukamwambia share na changia na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika haki hii ya kuabudiwa. Kwa hivyo na yeye naye akaabudiwa ama akapewa sehemu katika ibada. Kwa hivyo ametuumba ili tumwabudu, na hii maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haitakuwa imesihi mpaka iwe tumekataa kwa itikadi yetu na kwa maneno yetu na kwa vitendo vyetu kumpa yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kitu katika hiyo ibada ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana akasema khalaqana linaabudahu, ametuumba ili tumwabudu. Wala nushirika bihi shay'an, wala tusimshirikishe na chochote. Ikiwa tutamwabudu alafu tukafanya shiriki, hiyo ibada ni sifuri, yani ni kama hatukuabudu. Kaannana lam naabudu, kama kana kwamba hatujamwabudu. Kwa hivyo ni lazima maneno haya ama sentensi hizi mbili ziende pamoja. Khalaqana linaabudahu, ametuumba ili tumwabudu. Wala nushirika bihi shay'an, wala tusimshirikishe na jambo lolote, kwa sababu tukifanya shirki tunabatilisha ile maana ya kwanza. Na hiyo imerise katika maana ya la ilaha illa Allah, tamko ambalo kwalo mtu anasilimu na anaingia katika Uislamu. Angalia tamko hili linasema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo linathibitisha kuabudiwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, na linakataa vingine vyote vinavyoabudiwa kinyume na yeye, kwa sababu hapana muabudiwa wa haki. Kwa hivyo neno hili limefunga kabisa hapa, limekataa waabudiwa wote. Alafu uliposema illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo akabakia kuwa Allahu Jalla waala yu peke yake katika hii haki ya ibada. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ama ushahidi wa hili ni kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa nini tunahitaji dalili? Kwa sababu hapa twaisemea dini, ambayo si mali yetu, si kitu ambacho tumekifuma sisi. Dini ni ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, au kwa lugha nyingine twamsemea Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo ni lazima tulete ushahidi unaoonesha kwamba Allah amesema hivyo ama amemaanisha hivyo. Ndio maana nasema wadalilu qauluhu ta'ala, na hii ndio kanuni ya dini. Usiseme jambo lolote kuwa ni dini, na wala usiite ufahamu wowote kuwa ni dini, na wala usiite taarifa yote kuwa ni taarifa ya dini, isipokuwa iwe ina marejeo katika Qur'ani na hadithi. Ndio maana akasema wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Mwenyezi Mungu. Yani kinachofahamisha hivyo ni kauli yake Mwenyezi Mungu fi surati Dhariyati, katika surati Dhariyati Allahu Jalla waala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba binadamu na majini. Kwa hivyo yeye ndiye ambaye ameumba binadamu na majini, akataja lengo lake illa liya'budun, ila waniabudu. Kwa nini maneno hayakuja kama ilivyo katika uslubu wa Kiswahili? Khalaqtul jinna wal insa liya'budun, nimeumba binadamu na majini ili waniabudu. Kwa nini maneno yaanze sikuwaumba binadamu na majini? Kwa sababu sentensi hii ya pili ambayo sisi tumeitunga haikidhi malengo ya msemaji ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Jalla waala anataka kutuambia kwamba yeye ni wa kuabudiwa tu, yani yeye anaabudiwa peke yake. Lau kama maneno haya yasingefahamisha hivyo, maanake ingekuwa kwa mujibu wa ile sentensi ambayo tumeitunga, baada ya kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yani hakuna ubaya wa kumwabudu mwingine tena baada yake. Yani baada ya kumpa haki yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ya kuabudiwa, maneno hayo hayakufunga kwamba na mwingine hafai kufanyiwa. Ungelisema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaumba waja wake ili wamwabudu. Maneno haya yamethibitisha kuabudiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini hayajakataa kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini maneno yakianza kwa uslubu wa kukanusha, sikuwaumba binadamu na majini ila waniabudu mimi, yani waniabudu mimi peke yangu. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu wanaita huu ni uslubu alhasri, ni uslubu wa kuthibitisha na kufunga kadhia kwa kile tu kilichothibitishwa. Na hapa hasri inaangukia katika vitu viwili. Katika lengo la kuumbwa mwanadamu, yani ameumbwa kwa ajili ya lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake. Maneno haya yana draw attention, yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakumuumba mwanadamu kwa jambo lingine lolote isipokuwa ibada. Naam, hakumuumba kwa jambo lingine lolote isipokuwa ibada. Suali, mbona amemuhalalishia mwanadamu kufanya biashara, kulima, kutengeneza barabara, mambo ambayo kusema kweli hayaingii katika orodha ya ibada? Sababu mtu akirusha ndege hatokuta thawabu za kurusha ndege katika daftari la amali zake na ibada zake, hatopata. Mtu akilima kadhalika hakuna thawabu. Ibn Uthaymeen alipata kuuliza swali hili, kufanya kazi, mtu akifanya kazi atafute chakula ale, apate pesa, avae nguo nzuri, anunue gari zuri, ajenge nyumba nzuri, je, hii ni ibada? Akasema laisa biibada, asili ya mambo haya sio ibada. Kwa hivyo linakuja swali la msingi, mbona tumeruhusiwa kuyafanya haya mambo ambayo sio lengo la kuja kwetu hapa duniani kwa madai mnayodai? Ikiwa mtu atatuambia namna hii, tunasema hayo yameruhusiwa kama vile dharura ama haja zilizojitokeza katikati ya msafara. Mfano, mtu anasafiri kutoka hapa Morogoro anaelekea Bukoba au Kigoma, tunataja safari ndefu kabisa. Alafu njiani mtu huyu atashuka mahala, atachimba dawa, atanunua chakula. Lakini tunasema hili ni jambo limeruhusiwa na limejitokeza, wala haikuwa ni lengo. Yani mtu hakupanda gari ili afike Dodoma ashuke, ili ashuke Dodoma, ili neno halipo na hili lengo halipo, lakini atashuka kwa sababu ya dharura, na hiyo dharura ameiruhusu huyo huyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo atashuka kwa sababu ya dharura ya chakula, Na kwa sababu ya dharura ya kuchimba dawa, lakini haikuwa ni lengo. Kwa hivyo lengo la msingi ni kufika Bukoba au Kigoma kwa ajili ya lile jambo ambalo lampeleka huko. Tuna mazungumzo pamoja nanyi ndugu watazamaji wetu katika kukamilisha maelezo juu ya nukta hii. Tukutane katika darsa ijayo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.